Bora tu usikie ya kwamba ball ishaingia. Usikie ya kwamba ball ishaingia.
God have mercy upon us.
Serikali ya Kenya itakulipia uende pale kwa clinic mpaka upate mtoto, na mtoto akipatikana tutahakikisha kwamba tunamshughulikia mtoto na mama na mzee.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Nilikwambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini kuanzia leo hata hiyo heshima mimi sikuheshimu. Kuanzia leo, kwa sababu ya hasara hiyo ambayo umetuletea, hata hiyo heshima, kama unataka heshima, tafuta Mama Faith Gitau, mwana naye Sugoi.
Nataka nyimbo katika hii mlima zianze kutungwa ya huyu William Ruto na vile ametufanyia kama jamii. Those are the songs we shall sing for the next one year.
Bas.
Watu warudi kwa mashamba, watu warudi kwa biashara yao na wanyamaze. Ukisikia unakasirika, unaimba nyimbo. If Riggy G tells you your wife is pregnant, please buy diapers. When Riggy G tells tourists, for now, please, wait a little bit for us to fix things, you listen to me.
Riggy G, let's move on. Yes.
I'm a very responsible leader and I have too much information. I am a walking box of information.
And it was a grievous, tragic mistake to have been able to be the deputy president of this republic. And I'm happy each and every year, Madam Speaker, we continue to prove ourselves right why we impeached him. And I know even he has been impeached, even if he runs for anything in this country, will continue to impeachment. Because he has failed. And that is why even he has retreated to a small village called Wamunyoro, because his thinking is village thinking. He cannot think as a national leader.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Madam Speaker, we cannot allow Cherargei, a lawyer who has never represented anyone, to come here and lecture Rigathi Gachagua without a substantive motion. Madam Speaker, can't you see we have won Ol Kalou?
Simbo, Simbo, Simbo.
Tutapiga kura ile inaitagwa ya fujo. Kura ya kufukuza mtu, sio ya kuchagua mtu. Na hiyo kura ni tamu sana. Si ndio? Ni tamu, si tamu? Wangapi wataamuka saa 9 kufukuza William Ruto?
Bas.
Order, Senator Cherargei. The only person of allowed is
You know what they are picking up in the time. They wanted to get to 6:30.
Please.
So now, Madam Speaker.
Oh, Elisha, Elisha.
Of course, because he wants us to speak about this very dangerous trend that is creeping in our nation, Madam Speaker. We cannot allow our country to be run by goons.
How?
We can't have a minister for goons, Madam Speaker.
Honorable Senators, it's now 6:30 p.m., time to adjourn the Senate. The Senate therefore stands adjourned until tomorrow, 22nd July at 9:30 a.m.
Once you vote, you don't go home. You know, our county commissioner was telling us, vote and go home. Vote and go home, go home where? Who are you? Going home where? You're not going home until the first person to go home will be William Ruto.
Bas.
The rest of us will remain in the polling station until we are sure that the votes have been counted and they have been tallied and they have been written that William Ruto has lost.
Simbo, Simbo.
Simbo. Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Yes.
Huyo mwenye unataka ashinde. Asiposhinda.
Atashida.
Asiposhinda.
Atashida. Nakuhakikishia atashida.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ndivyo nimekuambia, tuko shwari kabisa, tunatembea nywe nywe kama barabara imejengwa jana, Thika Super Highway.
Ground iko namna gani?
Ground iko mzuri.
Nasikia barabara umetengenezewa stima.
Ah, hiyo ni kawaida. Kutegezewa hiyo ni kawaida ya serikali kutegeza.
Alisema ati wajinga waliisha Kenya. Sasa sisi ndio atajua sasa wajinga waliisha Kenya.
Bas. Wale ni wale wale.
Sasa
wale wa kipipiri.
Na hii pesa mnapewa?
Hatutaki pesa.
Hii pesa tunapewa aje? Ati tunapewa mali yetu. Kwani ilikuwa wapi kabla hakujafanyika hivi? Hii sasa wamelete ni ile itafanyiwa kazi.
And if there is any moment in the history of our country that one term has become a reality is out of Ol Kalou Reserve.
God have mercy upon us.
If there was any doubt that William Ruto is not going home, Ol Kalou has answered that question. If somebody was doubting anywhere that labda ako na a secret card, you can see there is no secret card that William Ruto has. Wamemwanika peupe.
Na ukitaka kujua mambo ya William Ruto imeharibika, mpaka mahindi zimekataa kumea. Iko shida, iko shida. Sasa nchi alipewa na Uhuru Kenyatta ikiwa na amani imekuwa nchi ya goons. He has lost control of the country. Ametafuta hii kijana mdogo naitwa Kipchumba, kazi yake tu ni kelele. Kenya imeharibika, ndiye mwenye goons na deputy yake anaitwa Omolo. He is a minister for goonism.
Oh my God. It's not easy. Unachapa mtu hujui, hujawahi muona, lakini juu kuna 500. Lakini sasa tukajulikana wote.
Bas. Mekwisha.
All the 10 of you.
Yes. Tukashikwa sisi wote. Sasa mimi juu nilikuwanga mpole kwa area.
Wakasema wanaonea huyu kijana.
Hadi wale wenye walikuwa wametumana polisi watushike. Wakaambia polisi, huyu mwache. Huyu hata hatukumuona. Hakuchapa mtu.
Kwa sababu ulikuwa kwa miwa.
Nilikuwa kwa miwa. Nasema huyu ni kulala ndani. Sasa wewe toka hapa, unatembea na kina nani hawa? Nikasema mimi kuwa gun tena. Sitaki.
Senator Sifuna was at 13%, although he has not declared that he's running for president. So he's doing very well.
Makofi.
In fact, in the next 6 months, he will be number 2.
Bas.
But the problem in politics, there is no number 2, my brother Sifuna. And you have been told by Atwoli, look for money, Omwami, so that, and you have heard the IEBC saying 4 billion. I want to appeal to him to relax now, remain as the senator of Nairobi. Then 2032, he can run for president. I can cede my presidential ambitions and become your running mate in 2032 so that we can win government and fix this country.
Theory of saying Wakikuyu are the enemies. Everybody understands this whole nation is against William Ruto. William Ruto is against William Ruto. Even he himself is against himself.
Ulituambia sio, kumbe bottom up ni unachukua miguu unatuinamisha hivi, yaani kila kitu iko kwa mifuko inamwagika. Sha kung'aa bro.
Bas.
Kwa hiyo jipange sawa. 2027 wewe enda nyumbani.
Cheki babu, wewe enda tu rest, enda tu pumzike, Kenya imekushinda. Enda tu wanie kiti ya bunge kwenu wafanyie kazi ulikuwa unawafanyia, lakini ya prezo imekushinda. Sasa ni one term.
Na ni kama ilikulemea.
In the meantime, the bearded sisters are in the house. We've got the MP-elect from Ol Kalou, Sammy Ngotho Kamau, and the mastermind of that by-election, Senator John Methu. Wote ni mandefu. Hii itakuwa mandefu gang hapa.